Tusimame kila mmoja wetu. Simameni straight hivi wapendwa. Fungeni macho yenu.
Neno lako.
And you are declaring this is good soil.
Na tunatangaza huu ni mchanga mwema.
Each one of them is good soil.
Kila mmoja wao ni mchanga mwema.
Will produce 100 times
Watazalisha 100%
more than what was planted in them.
zaidi ya kile ambacho kilipandwa ndani yao.
We are speaking excellence.
Tunatangaza ushindi.
We are speaking favor.
Tunatangaza kibali.
We are speaking breakthrough.
Tunatangaza upenyezo.
And we are declaring they are somewhere in the future and they look much better than they look right now.
Na tunatangaza wako mahali katika maisha yajayo na wanakaa vyema na bora zaidi kuliko jinsi wanavyokaa sasa hivi.
That's the confession of our hearts this day.
Tunashuhudia kwa nafsi zetu.
That's our confession.
Hiyo ndio matangazo yetu, na tunatangaza
And we are declaring they are much better.
hao ni bora zaidi.
They are of the breakthrough generation. The favor of God is upon you.
Kibali ya Bwana iko juu yenu.
The grace of the Lord is upon you.
Neema ya Mungu iko juu yenu.
The blessings of God are upon you.
Baraka za Bwana ziko juu yenu.
Mzazi, ambia mtoto wako nakubariki leo. Leo.
Ubariki leo na baraka zote za familia yetu.
Na baraka zote za familia yetu. Tunakataa kila laana na damu mbaya haitakufuata wewe.
Tunakataa kila laana na damu mbaya haitakufuata wewe.
Wewe ni mshindi, umebarikiwa, umeinuliwa.
Wewe ni mshindi, umebarikiwa, umeinuliwa.
Neno la Mungu ni taa kwa miguu yako, itakuangazia njia yako, na wewe kila wakati ni mshindi.
Neno la Mungu ni taa kwa miguu yako, itakuangazia njia yako, na wewe kila wakati ni mshindi.
Na kutangazia afya nzuri,
Na kutangazia afya nzuri, kibali, faida, baraka.
kibali, faida, baraka, upenyo. Penye tulishindwa kama jamii, wewe hautashindwa.
Penye tulishindwa kama jamii, wewe hautashindwa.
Penye tulikwamia, wewe hautakwama.
Penye tulikwama, wewe hautakwama.
Penye tulinaswa, wewe hautanaswa.
Bali tulinaswa, wewe hautanaswa.
Tunakuachilia na baraka za Yesu, na kuachilia na neema ya Yesu, uende na ufaulu.
Tunakuachilia na baraka za Yesu, tunakuachilia na neema ya Yesu, uende na ufaulu.
Ninakuona saa hii tayari umefaulu,
Ninakuona sasa tayari umefaulu,
tayari umefaulu.
tayari umefaulu.
Ninakucelebrate saa hii kwa sababu ninajua umefaulu, umefaulu.
Kusherehekea kwa sababu najua umefaulu, umefaulu.
Mungu atakutumia kutuondolea aibu
Mungu atakutumia kutuondolea aibu katika jamii yetu, kutuondolea umaskini katika jamii yetu,
katika jamii yetu, kutuondolea umaskini katika jamii yetu, kutuondolea kushindwa katika jamii yetu.
kutuondolea kushindwa katika jamii yetu.
Wewe ni nuru katika jamii yetu.
Wewe ni nuru katika jamii yetu, tunakubariki.
Tunakubariki, umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Enda na Mungu ako pamoja na wewe.
Enda na Mungu ako pamoja na wewe.
Ushindi uko na wewe.
Ushindi uko na wewe.
Mama Ami, come and speak a motherly blessing upon this young ones.
Mama, kuja utangaze baraka.
Mama Amy, that's my wife, she's called Mama Amy.
Naitwa Mama Ami, mke wake aje atangaze baraka za mama.
Za mama, baraka za mama, baraka za mama.
Baraka za mama.
Wako around? Mama uko around? Oh, she's Mama Ami achilia baraka kwa sababu ya mtoto.
Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior,
Baba, katika jina la Yesu mkombozi wetu,
we thank you, we bless you, we lift your name on high.
tunakushukuru na tunalibariki jina lako, tunalinua juu.
We exalt you because of what you have done, what you are doing, and what you will do.
Tunakubariki kwa sababu ya kile ambacho umefanya, kile ambacho utakifanya.
It is not because of who we are, but what you have done, O God.
Sio kwa sababu jinsi tunakaa, ni kwa sababu kile ambacho umekitenda.
Not because of what we have done, but who you are, oh my Father.
Sio kwa kile ambacho tumekifanya, bali ni kwa kile ambacho wewe uko.
My Father, behold your children.
Baba yako, tazama watoto wako.
My Father, we are releasing a spirit of excellence in them.
Naachilia roho ya ufanisi.
We are releasing a spirit of might to them.
Achilia neema juu yao.
We declare that wherever they step, that shall be their possession.
Tangaza popote atakanyaga, ufanisi utakuwa sehemu yao.
They are more than conquerors in Christ Jesus.
Hao ni zaidi ya washindi kwa Yesu.
They have a spirit of excellence and excellence, oh God.
Wanao roho ya ushindi na ushindi juu yao.
We are releasing success, oh my Father.
Lord, tunasema tu ushindi.
We are releasing greatness, oh Jehovah God.
Tunaachilia upenyo kwa maisha yao.
My Father, we are releasing the wings of an eagle.
Tunaachilia mbawa za tai.
May they soar on high, O Jehovah God.
Acha waburuke juu zaidi.
We are releasing an unstoppable momentum, O God.
Tunaachilia neema ambayo haiwezi sitishwa.
A momentum for victory, oh my Father.
Hiyo ni neema ambayo haiwezi ya ushindi.
A momentum for greatness, oh Jehovah God.
Neema ya ukuu.
A momentum for success, oh my Father. I bless them, oh Jehovah God.
Wabariki Bwana.
I bless their teachers, oh God.
Bariki walimu wao.
I bless their parents, oh my Father.
Bariki wazazi wao.
And I pray that today you begin to magnify on them.
Naomba ya kwamba leo ukazidi kuidhirisha.
I cover them with the blood of Jesus Christ.
Wazingira na damu ya Yesu Kristo.
I surround them with the chariots of fire.
Na wazingira na ua la moto.
And I declare that from today, greatness shall be their portion, O God.
Tangaza kuanzia leo ukuu utakuwa sehemu yao.
Go with them to the very end, oh my Father. Let them soar on high, O Jehovah God.
Acha wapae juu zaidi.
I bless Baraka School, O Jehovah God.
Bariki shule ya Baraka.
I bless Baraka School, O Jehovah God.
Bariki shule ya Baraka.
And I declare, my Father, it shall be called a school on the hill.
Tangaza baba yangu, itaitwa
A school that shows the light, O Jehovah God.
shule ambayo inaonyesha nuru,
A school that shows the way, O my Father.
shule ambayo inaonyesha njia.
I bless the staff, O Jehovah God.
Anabariki walimu, anabariki watu wote,
I bless the proprietors, O Jehovah God. I bless the parents, O God.
bariki pamoja na wazazi,
I bless the board, O my Father. I bless the students, O Jehovah God.
anabariki wote, bariki pamoja na watoto,
And I bless the fraternity of Baraka School.
anabariki familia nzima ya Baraka.
Father, we thank you this afternoon.
Baba, tunakushukuru mchana wa leo,
We give you the praise, we give you the glory, we give you the honor.
tunakupa sifa, tunakupa heshima.
We thank you, my Father, even at this time, because we know your very presence is with us.
Nakushukuru Baba wakati huu, maana tumeona uwepo wako.
We thank you because we can do everything through Christ that strengthens us.
Sema ni asante, maana tunaweza kufanya mambo yote kwa kupitia Yesu atutiaye nguvu.
Thank you for gracing this occasion, my Father.
Asante kwa kuneemesha kipindi hiki.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
And let everyone say amen.
Kila mtu aseme amina.
God bless you richly.
Mungu awabariki zaidi.
Amen. When you are still standing there, let me have the teachers to come here.
Acha nipate walimu wasimame hapa.
Those who are around.
Wale ambao wako hapa.
Wazazi endelee kusimama, endelee kusimama tu.
Yeremia 16,
31:16.
Yeremia 31:16.
The Bible says, don't cry, don't weep, because your service shall be rewarded.
Biblia inasema usilie, usilie, kwa sababu huduma yako itatunukiwa.
Teachers, I speak to you.
Mwalimu, ninawatangazia,
It's a blessing to be a teacher.
ni baraka kuwa mwalimu, ni baraka kuwa mfanyakazi kwa wanafunzi, ni baraka.
It's a blessing to be a worker of students. It's a blessing. These little ones, they are gifts from God to us.
Hawa wadogo wetu ni baraka kutoka kwa Mungu kwetu sisi.
When you take care of that gift,
Unapokaa vizuri na baraka hizi ama zawadi hii,
the Lord blesses you very specifically.
Mungu anakubariki kwa njia ya kispesheli.
He says, don't cry for whatever reason.
Anasema usilie kwa njia yoyote ile, usilie, usilalamike, usilalamike,
Don't weep. Don't murmur. Don't complain. Because your work, your sacrifice shall be rewarded.
kwa sababu kazi yako na ile dhabihu yako itatunukiwa.
I speak a special reward upon the teachers, upon the workers, the non-teaching staff.
Tangaza tunu ya walimu na wafanyakazi, wale ambao
I release a special blessing because of what you are doing in the lives of these young ones, because of what you are doing
tangaza baraka spesheli kwa kile ambacho mnakitenda maisha ya wadogo hawa, kwa kile Kile ambacho mnakitenda katika wana wa wazazi hawa, sababu ya wazazi hawa, kwa sababu ya kile mnachokitenda kwa maisha ya watoto wao, hiyo dhabihu, ile uvumilivu, natangazia
In the children of these parents, because of these parents, because of what you are doing in their children, the sacrifice, the perseverance, I speak to you. May the Lord reward you.
acha Mungu akawabariki, acha Mungu akawabariki, na watangazia
The Lord rewards you. I speak to you. The Lord rewards you.
Mungu akawatunuku,
The Lord rewards you.
Mungu katika jina la Yesu, Mungu akawatunuku, jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Lord rewards you. In the name of Jesus. May your children excel.
Acha watoto wenu,
May the works of your hands be blessed.
acha kazi ya mikono yenu ibarikiwe.
Whatever you are doing, may it succeed because of your sacrifice, because of your love for this school, for these children.
Kile ambacho nakitenda acha kitende, sababu ya ile shule watoto hao,
May whatever you touch prosper.
acha kile ambacho utakigusa kinawiri, acha kinawiri, sababu ya kile unakitenda
May it prosper because of what you are doing in the lives of these young ones.
maisha ya wana hawa.
You are serving, I speak to you, you are a servant of God
Na watangazia kwamba nyinyi ni wahuduma wa Mungu
in this school.
katika shule hii.
As you serve the people of God,
Unapowahudumia wana wa Mungu,
you are servants of God.
nyinyi ni wahuduma wa Mungu,
You are servants of God.
nyinyi wahuduma ama watumishi wa Mungu, walimu, nyinyi ni watumishi wa Mungu.
Teachers, workers, God. And the Bible says in Psalms 102 verse 28,
Na Biblia inasema katika Zaburi 102:28,
the children of the servants of God
wana wa watumishi wa Mungu
will prosper, will continue, and their seed shall be established before the Lord.
watanawiri, wataendelea, na mbegu zao zitasimamishwa mbele za Bwana.
I call you servants of God.
Na waita watumishi,
You don't need to be a preacher. You don't need to be an evangelist. You don't need to be an usher in the church.
hitaji kuwa mshemazi kanisani.
To be a servant of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu,
I call you a servant of God.
na kuita mtumishi wa Mungu.
And because you are a servant of God,
Na kwa sababu nyinyi ni wana wa watumishi wa Mungu,
your children will continue.
watoto wenu wataendelea
And their seed will be established, will be strengthened before the Lord.
na mbegu zao zitasimamishwa mbele za Bwana.
Your service now goes into generations.
Huduma yako sasa inaenda hadi vizazi, na wanene
I speak to you, a generation of blessing because of what you are doing here.
kizazi cha baraka kwa kile ambacho nakifanya hapa.
You may be overlooked.
Unaweza kuwa unatazamiwa vibaya, unaweza kuwa umedharauliwa, unaweza kuwa unapata pesa kidogo.
You may be despised. You may not get a lot of money. But what I'm giving to you, it is more than money.
Kile ambacho ninakupa hiyo ni zaidi ya fedha, ni kibali, ni urithi,
It is favor. It is an inheritance. A spiritual inheritance.
ni urithi wa kiroho, urithi wa kiroho ambayo itakupa urithi wa kihalisia.
A spiritual inheritance that gives you a physical inheritance. Receive and walk in it.
Pokea na utembee.
Such a time next year, such a time next year, you will not be the way you are because of your service in this school.
Wakati kama huu mwaka ujao, wakati kama huu mwaka ujao, hautakuwa jinsi ulivyo, kwa sababu ya huduma yako kwa shule hii.
I prophesy to you, you are being blessed beyond measure.
Na watabiria mmebarikiwa kupita kipimo, watu watashangazwa kuona jinsi Mungu amekuponya.
People shall be surprised to see how God will have healed you. God is healing you.
Mungu anakuponya, Mungu anakuponya,
God is healing you. He's binding up your wounds.
anaita, anaponya, anaponya majeruhi yenu.
He's binding your wounds. Yes.
Ndio Baba, ninakubariki, nakubariki kwa sababu ya watumishi hao.
Father, I bless you. I bless you for these servants. I call them your servants.
Ninawaita watumishi, ninawabariki, nabariki kazi ya mikono yao.
I bless them. I bless the works of their hands. My God, I bless the parents.
Baba yao, nabariki wazazi wao, nabariki wazazi wa shule hii ambao wamekaa pamoja na shule hii, wamependa shule hii.
The parents of this school that have loved this school. They have loved this school. Father, I bless them.
Baba, ninawabariki, wadhibitishe.
Don't embarrass them. Father, bless them.
Baba, wabariki
Because of the faith they have in this school.
sababu ya imani walio nayo katika shule hii.
My God, I pray now.
Baba, ninaomba sasa, bariki kila mzazi
Bless every parent. Compensate them for what they have lost.
kwa kile ambacho wamepoteza, wafidie na uwabariki.
Compensate them and bless them. Father, I bless the proprietor of this school.
Baba, tunabariki pia mwelekezo wa shule hii.
My God, I pray.
Baba, ninaomba,
He is your servant.
yeye ni mtumishi wako,
He is double your servant.
Yeye ni mtumishi wako mara mingi.
Yeye ni mtumishi wako mara nyingi, anakutumikia kanisani, katika huduma, anakutumikia kwa kuwahudumia wanafunzi na kwa kutumia fedha zake kwa watu wako
He serves you in the church, in the ministry. He also serves you by serving these people, by spending money on your people to make their children comfortable.
ili wafanye watoto wao wawe huru.
My Father and my God, I pray for him
Baba yangu, ninamwombea
and the family.
pamoja na familia yake, milango iliyofunguka kwao, fungua milango kwao, wafungulie milango,
Open doors for them. Open doors for them. Open doors for them. Unusual blessings, unusual favor, unusual breakthrough, and cause this school to be a blessing to many.
baraka zisizosikiwa. Sasa shule hii iwe baraka kwa watu wengi.
Father, receive all the blessings. Receive all the glory.
Pokea utukufu wote, pokea heshima zote.
Receive all the honor. I bless your people.
Nabariki watu wako, na wabariki
I bless them. Father, we even thank you for next week
na kushukuru kwa sababu ya wiki ijayo, wakati kutakuwa
when there will be graduation. I pray, my Father, let your glory come down.
na Baba, ninaomba acha utukufu wako ushuke, acha kibali yako ishuke,
Let your favor come down. Let your blessings be felt
acha baraka zako zihisi, tuzihisi baraka zako
in a very unusual way.
katika njia ambayo ni ya kipekee.
Father, I bless you for giving me a chance to minister this day.
Baba, tunakubariki kwa kunipa fursa ya kuhudumu siku ya leo.
I don't take it for granted.
Sichukui kwa mzaha.
I bless your people.
Nabariki watu wako, nabariki watu wako.
I bless your people. Every eye closed.
Kila macho yote yafungwe.
Every eye closed. And we are all standing up.
Tumesimama.
All these blessings are because of God in heaven.
Hizi baraka zote
It's because of our God, Jesus Christ,
ni kwa sababu ya Mungu Yesu Kristo
whom God sent.
ambaye Mungu alimtuma.
And the Bible says he came to his own.
Inasema alikuja kwa kibinafsi.
He came to his own, and some received him, some did not receive him.
Kuja kwa njia ya kibinafsi, wengine wakampokea, wengine hawakumpokea.
Them that received him, he gave them the power to be called the children of God.
Wale waliompokea aliwapa nguvu ya kuwa wana wa Mungu.
This is a special opportunity for someone.
Hii ni wakati mwafaka wa mtu
You have not given your life to Jesus.
ambaye hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo.
It's a great moment for you.
Ni wakati mwafaka kwako.
You came for the prayers for the children,
Ulikuja kwa maombi ya wanafunzi, lakini kuna baraka kwako.
but there's a blessing for you. The blessing of salvation.
Na baraka ni ya wokovu.
You are here, you are saying, I want to give my life to Jesus.
Uko hapa unasema ya kwamba nataka kukabidhi maisha yangu kwa Yesu.
Every eye closed.
Kila jicho lifungwe.
If you want to give your life to Jesus,
Iwapo unahitaji kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo ili akuokoe leo, nataka kuomba pamoja nawe
that he may save you today, I want to pray with you that the Lord may have mercy on you
ili kwamba Mungu aachilie rehema zake kwako
and give you a gift of salvation.
na akupe karama ya wokovu.
Kando na baraka ya mtoto wako kupita mtihani, kuna bonus kwako ya wokovu. Bwana angependa kupatia wokovu leo. Haujaokoka, lakini nataka kupatia wokovu leo. Inua mkono wako tuombe pamoja na wewe. Inua mkono vizuri. Raise up those hands.
Inua mikono juu.
Raise up those hands.
Inua mikono juu zaidi.
Father, I thank you for those hands.
Baba, ninakushukuru kwa mikono hizo.
I bless you for those hands.
Nakubariki kwa mikono hizo.
Pastor Bishop Nando, you can just come and pray for these ones.
Askofu Nando,
Raise up your hands, Bishop, prays for you.
inua mikono juu zaidi. Askofu atuombee.
Thank you, Lord, because today is the day of salvation.
Asante maana siku ya leo ni siku ya wokovu.
My Father, you are saving your people.
Baba, unaokoa watu wako.
Thank you, Lord, even for those hands.
Asante kwa mikono hizo.
And if your hand is up,
Iwapo mkono yako iko juu,
just say this after me.
rudia hii nyuma yangu.
Sema, Bwana Yesu,
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimekukimbilia leo.
Bwana Yesu, nimekukimbilia leo.
Nimetambua ya kwamba Nilikuwa nikitembea kwa giza,
Nimetambua ya kwamba Nilikuwa nikitembea kwa giza,
lakini siku ya leo nakuja kwa nuru yako.
lakini siku ya leo nakuja kwa nuru yako.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima na uliondoe kwa kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima na uliondoe kwa kitabu cha mauti.
Nimekiri haya kwa kinywa changu na nimeamini kwa roho yangu ya kwamba Yesu ni Bwana.
Nimekiri haya kwa kinywa changu na nimeamini kwa roho yangu ya kwamba Yesu ni Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
If you confessed that, just believe as we pray.
Kama umekiri hayo, amini tunapoomba.
Thank you, Lord, for this day.
Asante Bwana kwa siku ya leo.
My Father, you are gathering us here is for you to release a blessing and even life everlasting.
Baba yangu umetukusanya mahali hapa ili uachilie baraka zako na hata maisha ya milele.
My Father, those souls that have confessed Christ, they are receiving life everlasting.
Baba yangu, zile nafsi ambazo zimekiri Yesu wanapokea maisha ya milele.
My Father, keep them.
Baba yangu wahifadhi, fanya wasimame.
Make them stand, my Father. Holy Ghost, we thank you because you will keep them, my Father.
Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu utawahifadhi.
Thank you, Lord, because they are yours.
Asante Baba, maana ni wako.
They are your sons, my Father.
Hawa ni wana wako Baba yangu, hawa ni mabinti wako na wameokoka.
They are your daughters, my Father, and they are born again. We thank you, Lord, because you've done it.
Nakushukuru Bwana maana umetenda.
In Jesus' name we pray and believe.
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Let me have all the parents, the teachers going, and we remain with the candidates.
Acha niwaachilie wazazi waka.